Na kijana ambaye mnakutana mara nyingi sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mnafanya mazoezi. Of course ni timu moja, lakini anakupiga kipepsi, anakupiga kiatu, anakupiga stendi, unaumia. Lakini kumbe target yake sio hiyo, target yake anataka kujaribu aone unafanyaje. Aidha umekutana na kijana ana tabia za ajabu ajabu, kiburi, maneno maneno ya chini chini, kutukana, kusimanga kusimanga na nini na nini. Anaweza akakwambia neno hata ambalo yani yeye mwenyewe analishangaa, lakini inabidi aliseme kwa sababu anafanya uchunguzi wake kwenye afya yake ya akili. Sasa kwa sisi ambao tunajua namna ya kuishi nao watu, unakaa kimya. Unakaa kimya, usireact haraka, lakini pia baadaye muelekeze. Ukiona ametuliza akili, mwambie huruhusi kufanya hivyo kwa namna nyingine, kwa mtu mwingine anaweza akakudhuru zaidi ya mimi. Sio kila mtu ni mimi. Unakuwa unamuelekeza, unamfundisha. Safi kabisa. Tunaelimishana sisi kwa sababu hatuna mtu mwingine wa kuja kutuelekeza haya mambo. Tunatakiwa tuelimishane sisi wenyewe. Usimfanyie mtu kitu kwa kumjaribu. We kijana, tafuta mbinu nyingi za kujijenga wewe kama wewe. Usifikiri kwamba kila siku mtu atakuja kukwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hapana. Kuna namna fursa inakuja, unaichangamkia fursa. Watu wengine wanasubiri mpaka fursa iwafuate. Si kweli. Si kweli. Wewe kama kijana, changamkia fursa. Nabii kutoka Tamasenga alichangamkia fursa ya ufugaji wa kuku. Rais wa Afipa alichangamkia fursa ya kufuga nyuki. Charles Kipemba alichangamkia fursa ya kilimo cha miwa. Jakaranda akaja kuchangamkia fursa kufundisha vijana namna ya kutengeneza vitalu ili kupanda mboga mboga hapo nyumbani. Sio umepanda maua tu mengi unajisifia na maua mazuri na nini, lakini kumbe umeshindwa kupanda mboga. Lakini pia kuna watu kama wakina Neibi kutoka Kamatanga hapo wamechangamkia fursa, wamefungua saluni, wananyoa vijana pale, wanapendezesha vijana, lakini wanapata pesa kidogo kidogo. Hizo fursa tunazitaka. Ya pesa, amechangamkia fursa, anasafirisha abiria. Big up sana kwa madereva pikipiki wote wa mjini Sumbawanga. Big up sana kwenu, mnatumia fursa. Vijana wengi saizi wamejipatia ajira kupitia fursa ya kwenye udereva bajaji, bodaboda. Watu wamejikita huko, wanajitafutia pesa zao binafsi. Mimi niwapongeze sana na niendelee kuwaombea vijana wangu. Pambaneni. Kama unaona kuna fursa unatakiwa itumie, itumie vizuri. Big up sana kwa wasanii wote ambao mnafanya sanaa, mnatumia fursa zenu kujipatia kipato. Haijalishi unafanya sanaa gani, kuchora, kuchonga, kuimba, kucheza, kufanya nini, vitu kama hivyo, zote hizo ni sanaa. Lakini pia big up sana kwa vijana wenzangu ambao mnatumia utangazaji kwa ajili ya kujipatia fedha. Mmeshindwa kwenda kukaba huko, mmeamua mfanye biashara ya utangazaji, nayo ni pesa mnajipatia. Big up sana kwenu, niwapongeze. Lakini pia watu wangu wa nguvu ambao wanacheza mpira wa miguu, wametumia mpira wa miguu kujipatia kipato. Nikizungumzia kama vijana kina Ima Mshaka, Hazadi Mwakabeta, lakini pia kuna dogo mmoja anaitwa Meja. Tuko na wachezaji wakubwa ambao wametoka hapa saizi wako kwenye Mbeya, huko Mbeya wanacheza timu kubwa akina Zida. Ni mifano bora, wamebadilisha mpira kuwa ajira. Sasa unapataje ajira kwenye mpira? Maanake lazima ufuate utaratibu mpira unavyotaka, uwe na nidhamu, mtiifu. Kuna vijana wenzangu wengine wanajua mpira lakini nidhamu hakuna, wataendelea kubaki hapa hapa. Na nikwambie wewe unayenisikiliza na kunitazama, kama una kipaji cha mpira una nidhamu mbovu, utabaki na hapa hapa, huwezi kwenda popote. Hata kama unapata 5,000 5,000, utabaki kupata 5,000 5,000. Wakati Mwenyezi Mungu alikuandikia kwanza uanze kupata shilingi 5,000, then upate 10,000, then upate 20,000, baadaye mpaka uje upate milioni. Tuko na kina Mzinze walianza na shilingi 2,000 za bodaboda, wakaanza ndondo 3,000 5,000. Leo hii wanapata shilingi ngapi? Sasa wewe ni nani ambaye una kipaji ukashindwa kufika pale? Kijana mwenzangu, badilika na kuonea huruma sana. Alafu usishindane na mimi kwa sababu mimi umri nishakwenda. Mimi nacheza mpira burudani tu. Nacheza mpira burudani tu kwa ajili ya kujenga afya yangu tu, siendi popote. Wewe kijana mdogo bado unataka uweke bato na mimi, unapoteza muda wako. Nakumbuka kijana mmoja anaitwa Dietrich Kanoni. By the way ni mchambuzi wa mpira kutoka sehemu fulani. Alisema hivi, shida sio wewe kuwa na mpira sehemu ulipo, lakini je, unapokuwa hauna mpira unasimama zoni gani ndio tunajua kwamba huyu ni mchezaji?
Big up sana kwako Dietrich Kanoni, jamaa a boy from Kaswepepe pale. Tunakaa mjini saizi, kuna umeme, mataa kama nini, lami fresh kabisa. Big up sana kwako. Bwana, mimi napenda nitoe haya maua kwa sababu mwisho wa siku sitakuwepo duniani, niwe nimemalizana na haya mambo. Lakini pia ni mshukuru sana Supermodo leo bwana amenisafirisha kutoka ofisini mpaka hapa. Amenipa nauli. Nimepanda usafiri. Supermodo ndio amenisafirisha hapa. Lakini pia pesa ya chakula imetoka kwa J Milo. Hawa ni vijana ambao mimi najivunia. Bwana, nataja kwa sababu najivunia. Kwa nini nisitaje kama najivunia? Mimi ni nani nisiseme shukrani? Na washukuru wote ambao wanasababisha mimi nionekane aidha niko sehemu fulani. Lakini pia big up sana kwa mama watoto pale nyumbani, anasababisha niwe na afya bora, napendeza nini vitu. Hii ni kwake mama watoto aka Mama Yoyo, wife material aka Mama Teddy. Sijui nimtaje jina gani, tutajua tu mbele ya siku. Lakini pia shout nyingi sana kwa mamangu kipenzi Mama Yusto akiwa pale Katandala, lakini pia na mama mkwe akiwa Majengo pale. Shukrani sana Mama Mgaya, big up sana kwako. Mungu awabariki sana nyie wazazi. Big up sana kwa mama mkubwa wangu akiwa Majengo pia, mama mkubwa Mama Ima, Mama Amiri, big up sana kwako. Lakini big up sana kwa wanangu wote. Bwana, mimi na watoto wengi sana. Nina watoto wengi. Na watoto wengi sitaki kuwataja. Niwakumbushe pia wanangu, kesho jamani kusali. Muende kusali watoto wangu wote, nendeni kusali. Kesho muhimu. Bwana, dakika 53 tangu ilipo timu saa 8 kamili za mchana, naomba tupate burudani moja moja tu kutoka kwa B2K. Wimbo unaitwa Tunaendana. Na upenda sana huu wimbo kwa sababu jamaa aliongea vitu vya kawaida, na mimi niseme tu wewe msikilizaji, mimi na wewe tunaendana. Hii hapa ngoma ya B2K Tunaendana.